Naam, ni wakati wa Vijimambo asubuhi ya leo, na niruhusu basi katika Vijimambo tuweze kuangazia tabia hii ambayo ni tabia chwara. Sijui kama wewe ni mmoja wao wa hii tabia, lakini ni tabia chwara. Ushaiona kwa wale ambao ni wazazi, tuko katika msimu, tunaingia katika msimu wa Krismasi na kadhalika, lakini kuna wale wazazi wako so defensive kwa watoto wao. Mtoto amefanya kosa ambalo basi labda mtu ameshuhudia, anakwambia mtoto wako ana hii tabia. Badala uende pale uchunguze, sijasema kwamba uende uchape mtoto wako, sijasema kwamba uende uchukue hatua, lakini badala uende uambie, wacha hiyo ni mbaya. Of course you feel it, then you go and do your own investigations. Lakini badala hivyo unatetea, unasema hey, mtoto wangu afanyangi hivyo, hiyo ni kumwekelea. Mtu hawezi fanya hivyo, hawezi iba, hawezi. Sasa unamtetea, ulikuwepo, hukuwepo, unamjua. Unaweza dhani kwamba unajua mtoto wako, kumbe humjui bana. Kwa hivyo please, wakati unaposikia story kutoka kwa mtu wa kwanza, wa pili, please don't be so quick to defend your child. I don't say that uende mwataka kumtandike. Fanya uchunguzi wako, maana huenda kile ambacho wanasema ni ukweli. Wasema Waswahili kwamba lisemalo lipo na kama halipo li njiani laja. Iwapo uta accept ufanye uchunguzi, unaweza ukatambua mapema ukamsaidia mtoto wako. Lakini ukikataa kuangalia na ufanye uchunguzi wako, kuna uwezekano ukajiblind ukasema nothing, nothing of the sort. Mtoto wangu hawezi fanya hivyo. Na unapomdefend hivyo anajua ni mamangu ananitrust, babangu ananitrust. Kwa hivyo anaendelea kufanya vitendo vya kiajabu ajabu. Mwishowe utaenda kumtembelea kama amefungwa kule jela ukimpelekea uji. Kwa hiyo basi ni tabia chwara sana kumdefend too blindly. Ni vema hata kama ni kumdefend, chunguza kwanza, jua ukweli kwanza. Maana mtu mwingine jirani hawezi tokea tu kule, hana kichaa, atokee tu kule akuja kuambia mtoto wako ako hivi na hivi, na kumbe hata haiko hata kidogo. Kwa hivyo please, haya ni tabia chwara zaidi kumdefend pasipo kuelewa ukweli ulipo. Ndio Vijimambo asubuhi ya leo, make sure umesubscribe kwenye channel hii. Enda pale kwenye YouTube tafuta Victor Mandala Vijimambo, alafu chini ya video mojawapo ya Vijimambo utapata neno subscribe, click subscribe. Kando yake kuna notification bell, click your notification bell ili upate kujijuza zaidi, ili usiachwe nyuma. Tutapo upload kwenye YouTube channel hii utakuwa unajuzwa. Kama usha subscribe ni sawa, na kama huja click notification bell tafuta click, alafu kuna kuwa notified tukiweka chochote, ndio usiachwe nyuma. Na usikangane pia kusearch, maana unapoambia ukisubscribe uambiwa sign in na Gmail account yako, na pale kwa Gmail account yako kazi itafanya tu, tutakuwa na kutumia link pale kuambia kwamba this the new upload katika YouTube channel hii na link yake hapo, alafu unajua vizuri kwa haraka, au sio? Kwa hiyo basi make sure umesubscribe pale. Ndio Vijimambo asubuhi ya leo, tabia chwara zaidi. Hapa chini ni subscribe bana, au sio?